Tunapotoka kwa maandamano tutapita kwenye groto ya Mtakatifu Yosefu, groto ya Mama Bikira Maria, na tutapita kwenye kanisa la kuabudu Ekaristi. Pale kwenye groto ya Mtakatifu Yosefu tutasali sala ya Mtakatifu Yosefu. Kwenye groto ya Mama Bikira Maria tutasali Salamu Maria moja. Hatuwezi tukapita tu pale kienyeji. Salamu Maria moja, tunaendelea. Tukifika kwenye groto ya kwenye kanisa la Ekaristi kuabudu Ekaristi, pale tutaanza wimbo wa Ekaristi mpaka huku nyuma ya kanisa. Sasa wanakwaya mmenipata vizuri. Lakini ni sote tunapaswa kushiriki neno hilo la Mwenyezi Mungu liweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini kabla sijaendelea, niwaombe wale wasoma masomo wote mliopo humu siku za wiki na Dominika mjongee hapa mbele. Mtaona wengine tunatambulika kwa kiua, tumeweka kiua fulani cha uchokozi hivi, kimekaa kiuchokozi hivi. Msimame hapo mgeukie huko. Tulikubaliana wote tuweke kiua kichwani, lakini naona wengine wamenyoa nywele ili asiweke ile ua. Mpande step mbili nyuma juu, step mbili kwenye ngazi juu, moja, mbili, alafu msogee katikati hapo. Naona aibu, mbona masomo mnasoma sasa? Sogeeni katikati kabisa hapo. Basi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na hawa ndio walioandaa siku hii ya leo, tuwapongeze kwa uandaaji huu. Hawa ni baadhi, tuna wasoma masomo wengi, tunafika 30 ambao tunasoma masomo kila siku na Dominika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Sasa huo ni wito pia. Sasa kama tulivyosikia katika Injili, mwenye masikio na asikie. Sisi tutaendelea kusoma masomo, na kusoma somo ni sawa na kulihubiri lile neno. Kwa hiyo tutaendelea kuwahubiria neno. Sasa mwenye masikio na asikie. Lakini tunaomba leo sote tujumuike. Sasa tunapotoka hapa tusitoke, tukisema tutoke kwa mistari, kwanza niseme huko nyuma kuna kitimoto mishikaki, kuna kuku choma, kuna chipsi, alafu kuna chai na vitafunwa, kuna kachumbari, pilipili pia kama unapenda. Kwa hivi tunafurahia pamoja na hivyo vilivyoandaliwa. Sasa niombe tukitoka tusiende kama mstari, kwa sababu tukisema tufanye mistari miwili, wengine mtakuwa mshafika kwenye kitimoto afu wengine hatujatoka humu bado ndani. Kwa hivi unaweza ukatokea hata mlango huu hapa pale, tutakuwa tunatoka katika maandamano kama kikundi, sio katika mistari.
Msifu Yesu Kristo. Sasa nyie mnabeba mabango, mjue huo ujumbe mnamuonyesha nani? Maanake unaonekana kama mnaonyesha kwenye ardhi. Ehe. Basi hapa tunasali sala ya Mtakatifu Yosefu tukitambua kwamba Mtakatifu Yosefu alipokea neno la Mungu kupitia malaika, akatii, akanyenyekea neno la Mungu, akampokea Mama Bikira Maria, akawa baba mrishi. Hivi hapa tunasali kwa Mtakatifu Yosefu kumwomba atuombee na sisi tuweze kusikia sauti ya Mungu inayopitia kwa watu mbalimbali ili tuweze kuliishi neno lake. Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu.
Na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda Bikira Mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu. Twakuomba sana tuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tukakombolewa kwa damu yake. Tusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. Ee mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. Ee kinga yetu mwezaji, utusimamie huko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hivi likinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Mtunze daima kila mmoja wetu kwa mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele. Amina.
Mtakatifu Yosefu, somo wa kanisa kuu na jimbo letu.
Tuombe.
Tuendelee na maandamano tukifurahia neno la Mungu.
Basi tunapoendelea kushangilia haya yaliyo makuu ya Mungu katika kuyatafakari maandiko matakatifu, niwatie tu shime kwamba ndani yake maandiko matakatifu ndipo ambapo tutajichotea iliyo nguvu yetu, iliyo baraka yetu na iliyo neema yetu. Kwa daima tujishikamanishe na haya yaliyo maneno yake Mwenyezi Mungu katika kujitafutia njia, katika kujitafutia mwelekeo na katika kujitafutia sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Niwaombee katika hayo yote ambayo tunayatenda katika utume huu, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongoza. Tudumu daima katika kuyatangaza yaliyo mapendo yake makuu katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.